Tunazingatia misingi ya maadili, lakini pia tunazingatia ulinzi na usalama wa mtoto, kwamba sisi kwetu tunaamini mtoto afundishwi kwa kiboko, anafundishwa kwa kuelekezwa na kuoneshwa njia mbalimbali ambazo anapaswa kwenda nazo. Na maadili tunayozingatia, tunazingatia pia katika kuwakuza watoto kiroho. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, wanafurahi na wanaishi vizuri, wanapata mahitaji yao ya msingi ikiwa ni pamoja na chakula, mavazi, malazi, lakini pia wanapata elimu, pia afya zao tunahakikisha wanakuwa salama. Watoto wetu wote ndani ya makao haya wana bima za afya. Kwa hiyo kwa sababu wana bima za afya, inapotokea changamoto ya kiafya, mara moja tunakimbia kuwapeleka katika hospitali zetu ambazo zinatuzunguka katika mkoa wa Mwanza. Mtu au mama kumlea mtoto ambaye ametoka mazingira tofauti, hajamfahamu tangu akiwa mdogo, inaleta changamoto. Lakini kwetu sisi kwa sasa hivi hatupati changamoto kwa sababu kwanza tumepata elimu. Kwa hiyo tunalea watoto kitaalamu. Wamama wote wa makao hii ya SOS wamepata elimu ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kwa hiyo tunamlea mtoto kitaalamu.
Tunawaelekeza namna mambo yanavyoenda huku nje. Tunaelekeza maadili, Mtanzania anatakiwa aishi hivi. Hutakiwi mtoto kuifanya tabia za ovyo, unatakiwa mtoto kwanza tunawafundisha maadili ya dini. Tunawafundisha kumcha Mungu. Unajua mtoto unapomfundisha kumcha Mungu tangia akiwa mdogo, anakuwa na ile hofu ya Mungu. Sio rahisi sana mtoto ambaye ana hofu ya Mungu akaje kufanya matendo kama ya kishoga, ya usagaji. Ni ngumu sana. Hatuwezi kuchukua mtoto hapa tukamleta bila kupitia ustawi wa jamii. Kwa hiyo watoto wengi tunawatoa ustawi, tunaletewa na ustawi wa jamii. Sawa? Kwa hiyo wakati mwingine ustawi wa jamii wao wanatoa jina huko huko. Wanampa jina kule kutokana na mazingira aliyopatwa mtoto. Labda kwa mfano mtoto ameokotwa labda tuseme Pasiansi. Amekutwa Pasiansi. Kwa hiyo mtoto ataitwa jina, atapewa jina kama kwa mfano anaweza akaitwa Eliza, lakini ubini akapewa Eliza Pasiansi. Yaani mimi napenda kuambia walezi wengine huko ndani ama wanajamii huko nje ya SOS kwamba SOS ni sehemu salama kabisa kwa mtoto, kwa sababu mlezi mwenyewe anakuwa kwanza anapitia mafunzo mengi sana. Mlezi anapoingia mahali hapa SOS inahakikisha inampa mafunzo ya aina mbalimbali, mafunzo ya malezi, mafunzo ya tabia kwa ajili ya kumfundisha mtoto tabia njema, inamfundisha mlezi namna ya kutoa adhabu mbadala kwa mtoto ili asimfanyie mtoto ukatili wa namna yoyote ile kwa kumpiga. Labda kama mtoto akikosea, mtoto anatakiwa apewe adhabu mbadala, asifanyiwe ukatili wa kimwili ama ukatili mwingine wa kihisia, asifanyiwe mtoto. Kwa hiyo tunawahakikishia kabisa walezi wengine huko nje ama wanajamii ama familia ama serikali kwamba sisi SOS tunatoa malezi ambayo yanastahili kabisa mtoto kupewa, kwa sababu tunawafundisha pia mila na desturi. Kwa mfano kama mtoto anatokea ni mtoto labda tumegundua kwamba ni mtoto anatoka katika jamii labda ya Kimasai ama labda anatokea Musoma ama labda Bukoba, lazima kutakuwa na walezi ambao wanatoka mkoa huo ama kanda hiyo. Lazima wale walezi watamfundisha yule mtoto maadili ya kwao. Tunawafundisha pia namna ya kuishi hata kama wakitoka nje ya SOS, nje ya kituo hiki. Tunawafundisha namna ya kukaa huko nje, waishi vipi, wajisimamie vipi. Tunawafundisha pia kazi za mikono ili hata kama akitoka humu kwa baadaye huko hawezi kujitegemea mtoto, hawezi kufanya kazi mbalimbali. Ushonaji, tunawafundisha kushona cherehani, tunawafundisha ushonaji. Wengine tunawafundisha hata, kuna wengine ambao tunawafundisha hata uchezaji wa mpira. Kuna wanaocheza mpira, wana fani za kucheza mpira. Kwa hiyo tunawafundisha hata kama akitoka kule nje ana uwezo wa kufanya kuingia katika timu yoyote ile akacheza mpira akajipatia chochote kile. Pia tunawafundisha biashara, ujasiriamali. Tunawafundisha kutengeneza kacha hizi za kuvaa mikononi. Kwa hiyo kuna watoto wanaelewa hata akitoka kule nje, endapo hata maisha yake labda yatayumba kidogo, ana uwezo wa kutengeneza zile kacha akajipatia kipato.
Kwa hiyo kwa utaratibu wa SOS tunachukua watoto kuanzia mwaka 0 mpaka miezi 0 mpaka miaka 6. Na utaratibu tunapokea watoto kupitia ustawi wa jamii, ambapo SOS tuna kamati tunaita gatekeeping committee. Hiyo kamati inamhusisha pia na afisa ustawi wa jamii mmoja, ambapo kabla tujamchukua mtoto, tukishaambiwa kuna mtoto labda Nyamagana au Ilemela, na ile kamati inabidi tukamuone kwanza mtoto, tuone je, tunafanya assessment ya awali ambapo tunafanya tracing mazingira aliyopatikana mtoto. Baadaye tunakaa kikao kama kamati, tunakubaliana kwa kuangalia mustakabali mzima wa kumuokoa mtoto.
Tukishakubaliana ndio tunamchukua, lakini kwa kupitia ustawi wa jamii tunaandikishana, tunajazia document. Kwa hiyo tunamchukua kwa dokumenti za serikali. Na vile vile hata wakati wa kutoka tunatumia utaratibu huo huo. Ustawi wa jamii tunawahusisha, kama anapata ni adoption au wazazi wake wamepatikana, ustawi wa jamii lazima uhusishwe ili kuwa witness kwa kile kitu ambacho kinatokea. Kwanza kijiji chetu kiko katika mfumo wa familia ambapo tuna nyumba 12 na kila nyumba ina mama mmoja, na kila mama anatakiwa awe na uwezo wa kulea kuanzia mtoto mmoja mpaka 8. Kwa hiyo kila nyumba mwisho ina watoto 8, japokuwa kuna nyumba nyingine ina watoto 5 kwa sababu bado tuna ufinyu wa watoto. Watoto wakiwa hapa kijijini wanapata stahiki zote, zile basic needs zote za mtoto. Anapata afya, tunakatia bima ya afya kwa kila mtoto, kwa elimu kuanzia kindergarten mpaka atakapoishia. Kama shirika wanashughulikia kwenye jambo hilo. Kwa sasa hivi kituo chetu tuna watoto 88 ambapo 40 ni wa kike, 48 ni wa kiume. Katika hao watoto 71 wako katika shule za msingi, na shule za msingi tunawapeleka katika hizi shule medium school, na watoto 12 wako kindergarten ambao wapo kindergarten yetu ya SOS ambao haiko mbali na hapa, na waliobaki ni watoto bado ambao hawajafikia umri wa kwenda shule ambao wako nyumbani.
Tunahudumia watoto wapatao 1200 wanaotoka kwenye kaya 176. Kwenye mradi huu wa kuimarisha familia, tunafanya kazi na walezi wa wale watoto ambao wako kwenye hatari ya kupoteza malezi. Lengo la mradi ni kuhakikisha kwamba tunawazuia watoto wasiende mtaani, kwa wapate mahitaji yao yote ya msingi wakiwa pale kwenye familia, kwa sababu tunaamini malezi mazuri ni yale ambayo mtoto analelewa na mtu wa damu, mama au ndugu wa damu ambaye amezaliwa naye. Kwa hiyo kwenye mradi huu tunafanya kazi ya kuimarisha kipato cha familia. Kwanza tunawajengea uwezo wa walezi kwenye masuala ya malezi kwa kupata malezi chana, namna gani wafundishe watoto wao kuishi maisha mazuri bila kuwafanyia ukatili kule majumbani. Tunafanya kazi na kamati za ulinzi na usalama wa mtoto. Tunazijengea uwezo zile kamati kwenye levo ya mtaa mpaka kwenye levo ya kata, ili wajue majukumu yao ya kuhakikisha ulinzi na usalama wa mtoto yapo kwenye jamii. Sababu tunafahamu kwa sasa hivi kuna wimbi kubwa la ukatili wa watoto. Kwa hiyo kwa kufanya hivi tunaamini kwamba jamii ikichukua hatua kwa kushirikiana na wanafamilia, swala la ulinzi na usalama wa mtoto litakuwa limeimarishwa. Kwa hiyo tunawajengea kamati zile ulinzi za ulinzi na usalama mafunzo, wanapata elimu, wanafanya hayo mafunzo kwenye jamii, wanaitisha mikutano ya hadhara, lakini pia wanaenda mashuleni kutoa elimu kwa kupitia shule wanazosoma watoto, wanawafundisha masuala ya ulinzi na usalama. Lakini pia tunafanya kazi na vikundi vya kwenye kijamii ambavyo tumeviunda, wanaitwa Mother Club. Kwa kule halmashauri ya Ilemela tuna Mother Club mbili ambazo zinafanya kazi na sisi, lakini pia tuna maparasosho, wale watendaji kazi wa maafisa ustawi wa jamii ambao wako kwenye maeneo ya kata na tunafanya nao kazi kwa kushirikiana. Kwa kuunganisha nguvu yetu sisi shirika na watu wa kwenye jamii, tunaweza kufikia watu wengi sana kwenye eneo ambalo tunafanya kazi. Kwa mfano, tukisema kwa kota hii tu kwa mwaka huu 2023, kwa kupitia Mother Club ambao tunafanya nao kazi, wameweza kufikia watoto 2500 mashuleni kwa kuwapatia elimu ya masuala ya ulinzi na usalama, lakini pia wanawafundisha masuala ya afya ya uzazi ili watoto waweze kujitambua, wasianze kufanya masuala ya mahusiano wakiwa bado shuleni na kupelekea masuala ya ujauzito ambao yatawafanya wakatishe masomo yao kabla ya kufikisha ndoto zao.